Hello, mambo vipi? Leo bwana, nimekuletea story kumuhusu Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Wengi mnafahamu kwamba watu walikuwa na mahusiano, na moja kati ya kapo ambayo ilitrendi kwa miaka hiyo ni kapo ya Hamisa na Diamond Platnumz, japokuwa haikuwa na nguvu ya kufunika kapo ya Diamond na Wema. Tunafahamu kwamba kati ya kapo bora ambazo Diamond alishaikuwa nazo na ni kapo ambayo imempeleka mjini ni kapo yake na Wema Sepetu. Mapenzi yao yalikuwa moto moto, ni mapenzi ambayo yaliwapeleka mjini wote wawili, na ndiyo kapo ambayo ilimtambulisha Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava. Yani Wema wakati huo alikuwa yupo juu kuliko star yoyote hapa Tanzania. Sasa Diamond baada ya kudeti naye, ndio sababu ya Diamond kuzidi kuwa star kutokana na umaarufu ambao alikuwa nao Wema Sepetu. Sasa tuachane na hayo yote bwana, nimekusogezea story kuhusu mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Wote tunafahamu ya kwamba watu hao walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Mungu akawajalia kupata mtoto ambaye anafahamika kwa jina la D Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Sasa bwana anataka kuletea sababu ambazo zilipelekea watu hawa kuachana kabisa. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz, nakumbuka alishawahi kufunguka na kusema kwamba wakati yuko na Hamisa ni mwanamke ambaye alikuwa hakumpenda kwanza. Ilitokea tu akaingia kwenye mahusiano na Hamisa, kitu ambacho kilimkera ni yeye kumtegeshea mimba. Yaani Diamond anasema kwamba Hamisa Mobetto alimtegeshea mimba kwa sababu Hamisa tunamfahamu ni mwanamke ambaye yani si haba, akikuona una kipato kidogo tu anakutegeshea. Tumeona kwa Majizo amezaa naye mtoto wake wa kike Fantas. Majizo anasema kwamba Hamisa alimtegeshea mimba. So bwana Diamond Platnumz anasema kwamba Hamisa alimtegeshea mimba na mwisho wa siku wakakubaliana iwe siri basi asiseme kwa watu. Lakini cha ajabu siku ambayo anajifungua bwana, Hamisa aliwaita mpaka Shilawadu hospitali na kuwaambia kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz. So Diamond hakupendezwa na hiko kitendo, lakini yote hayo yakapita. Diamond alimnunulia gari na anasemekana kwamba alimtafutia mpaka nyumba. Sasa bwana, kadri siku zilivyozidi kwenda, Hamisa na familia ya Diamond Platnumz walikuwa very close na walikuwa vizuri, lakini mwisho wa siku kuna iskendo na ndio sababu kubwa ya Diamond na Hamisa kuachana. Hamisa Mobetto bwana alienda kwa mganga na alienda kwa mganga kwa lengo la kumfunga Diamond Platnumz, yani kumpa limbwata. So alienda kwa mganga kumfunga Diamond Platnumz ili aweze kuwa karibu na yeye, aweze kumhudumia kwa kila kitu, aweze kumsikiliza kuliko mwanamke yoyote yule ambaye yuko naye kwenye mahusiano. So Hamisa bwana alienda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga, kumbe kwa nje alikuwepo shoga yake Esma. So alivyomuona vile tu bwana akatikisha kasimu na kurekodi. Sasa kile ambacho kilikuwa kinaongeleka ndani kati ya Hamisa na mganga kikasikika. Mwisho wa siku ile audio ikaja kuvuja na Esma akaipata, na kama unavyojua akipata Esma kapata Mama Dangote. Baada ya Mama Dangote kuona hiyo audio, kwa kweli alijisikia vibaya sana kuona kwamba mtoto wake anapoelekea anateketea, hawezi kudeti na mwanamke mchawi. Kwa mujibu wao anasema kwamba Hamisa ni mchawi. Mambo yakazidi kwenda magumu, mambo yakazidi kuwa magumu kwa upande wa Hamisa baada ya hiyo audio kuvuja. Kwa kweli aliaibika na kudhalilika sana. Sasa kitendo kibaya zaidi alichokifanya ni kwenda kufanya interview na waandishi wa habari na kuizungumzia vibaya familia ya Diamond Platnumz, na hii ndio sababu kubwa ya Hamisa mpaka leo apendwi na Mama Dangote. Wengi wanalalamika kwa nini Mama Dangote ampendi Hamisa, lakini sababu kubwa pia ni hiyo, ni kwamba Hamisa alikuwa na mambo ya kishirikina na kutaka kumroga mwanaye Diamond Platnumz, yani kumpa limbwata Diamond amsikilize kwa kila kitu. So hiyo ndio sababu kubwa ambayo imefanya Hamisa pamoja na Diamond Platnumz waweze kutengana mpaka leo. Sasa kama kuna kitu chochote ambacho unakifahamu kuhusiana na mkasa huu, aidha kuna sababu nyingine ya Diamond na Hamisa kuachana ambayo labda mimi nimesahau kuiweka humu, hebu tuambie kwenye comment hapo, unahisi kwa nini Hamisa na Diamond Platnumz wameachana. Hii ni Yusko TV, usisahau kusubscribe, usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kama Yusko TV. Bye bye.